Chembela, shikamoo.
Marhaba, marhaba.
Uko vizuri?
Niko sawa kabisa.
Hatujaonana muda kidogo, ulijificha wapi?
Nilikuwa na shughuli zangu kidogo, chaka mchaka kidogo.
Sawa mzee Chembela, mengi sana yamejili kwa siku ya jana kwenye michezo, lakini kubwa ni JKT Queens kupata ubingwa wa ngao ya jamii mbele ya Simba Queens, lakini Young Princess naye pia amekuwa mshindi wa tatu baada ya kuwafunga Mashujaa. Story kubwa ni kwamba Simba kukosa kikombe kile kwa Young Africans imekuwa ni furaha kubwa sana. Nini ambacho kinawafurahisha kwa Simba Queens kukosa kombe lile?
Unajua duniani kuhusu swala la mpira kuna utani wa jadi. Kwa hiyo ina maana kwamba wale wangebeba ile kombe maneno yangekuwa mengi. Kwa hiyo walipokosa lazima washangilie. Umeona, kwani Simba wamekosa ngao ya hisani, so watu wanawashangilia Yanga sana, wale wanawaponda. Basi ndio ilivyo.
Mambo ndio yalivyo.
Utani wa jadi ule.
Lakini mzee Chembela, ukiangalia kwa kukosa ubingwa huo, kuna mechi nyingine pia ilichezwa majira ya usiku, Simba dhidi ya Al Hilal. Ilikuwa ni ya marudiano baada ya ile ya 2-1 Simba kushinda. Al Hilal kushinda 4-1 mbele ya Simba Sports Club ya Pantev kwenye benchi.
Unajua mimi kwanza najaribu kuwashutumu sana watu wa Simba. Wanaposhinda wao wanajikuta wako sawa. Wakifungwa wanasema kwamba timu yetu ilikuwa sio nzuri. Lakini iliyofungwa timu gani? Si Simba. Umeona? Wao wameshinda 2-1, wameshangilia timu yetu bora, mpira biliani umerudi, sijui takataka gani sijui. Jana wamepigwa goli 4, wanakwambia mpira gani hauna linesman. Linesman wa nini? Na refari alikuwepo. Kuna baadhi ya wajinga wanasema mpira hauna linesman. Mpira huwezi kusala kuwa na linesman. Wale bado wasijidai, wasimpe sifa yule kocha, wakajifanya kwamba wana kocha mzuri, mpira umerudi. Bado hawajakutana na timu wale, mimi nakwambia leo.
Yaani bado hawajakutana na timu.
Hawajakutana.
Lakini Al Hilal sio timu ya kubeza.
Sasa si tunaona wamewapiga gongo 4. Sasa kama wamepigwa 4-1, wana uwezo tena wa mpira?
Mechi ya kirafiki lakini.
Sawa. Mechi ya kirafiki si ina historia ile. Tulikwenda sehemu fulani tukacheza mechi ya kirafiki wakatufunga wao goli 2-1, siku mechi iliyofuata tumewapiga sisi magoli 4-1. Si historia hiyo na? Au inakuwaje?
Ria.
Basi ndio hivyo ilivyo mpira ulivyo.
Furaha sana.
Tusiwe na furaha vipi? Bado wale hawajakaa sawa. Mimi nakwambia bado hawajakaa sawa. Wafanye mazoezi.
Lakini wanasema hata nyie bado hali ni tete.
Sasa sisi bado hali ni tete vipi?
Haijulikani kama Folz, haijulikani kama kocha ataendelea kuwepo.
Fungwa. Tushafungwa. Toka tumeanza ligi tushafungwa.
Yafungwa.
Sasa hali tete manake nini? Ina maana mgonjwa hali tete uji hawezi kunywa, kunyanyuka hawezi mpaka anyanyuliwe. Lakini sisi tumeshinda mechi zote, tumetoa draw mechi moja. Sasa hali tete ya nini?
Hatma ya Folz haijulikani mpaka hivi sasa.
Wanajua wenyewe waliomleta.
Nyie hamjui.
Sisi washabiki tu. Hujui wamefanya nao mkataba namna gani. Sisi tumeonyeshwa tu kocha huyu kaja na tumemsaini siku miezi kadhaa au miaka kadhaa, lakini huwezi kujua mkataba wao wamesainiana vipi. Kwa hiyo huwezi kuforce kwamba aondoke aondoke. Kama unavunja mkataba, hela za kumlipa yule zinatoka wapi? Shabiki akiambiwa alipe hela atalipa.
Klabu yenye thamani ya bilioni 100.
Hata kama ina thamani ndio itoe hela ovyo.
Hela inayo.
Wewe ulishaona matajiri wakawa wanagawa hela ovyo? Ushawahi kuona?
Mimi sijaona hiyo.
Sasa Yanga kwa sababu ana hela ndio atoe ovyo tu. Lazima kwa mbinu.
Sema pira minuno limewachosha.
Ha?
Pira minuno.
Ndo sasa kocha akicheka ndo nini? Mwanamke anakuchekea alafu baadaye anakupikia chakula kibichi. Na mwanamke anakuchekea anakuja anakupikia chakula kizuri. Bora nani?
Mimi napenda chakula kizuri.
Basi ndio hivyo, sisi ushindi tunapata. Kununa mwacha nune tu mwenyewe. Ile ni tabasamu ya mtu katika alivyoumbwa.
Lakini wanasema Young Princess ya Edna Lema inacheza vizuri kuliko Young Africans ya Folz.
Mimi nifike unasema Simba Queen, kumbe Youngs. Yanga ndo Yanga hao. Hao Yanga ndo Yanga. Yanga Queens ndo Yanga. Yanga Sports Club ya mpira wa wanaume ndo Yanga. Sasa mtu anakwambiaje bora Yanga ile ila Yanga ile ile Yanga wapi?
Sema Young Princess ilicheza vizuri sana.
Yanga ya wapi ile?
Ndio hiyo hiyo.
Ah, basi wasikuhangaishe bwana.
Tuna dada yake.
Wasikuhangaishe.
Lakini wewe umeona nini?
Kuna dada yake wamepotea kweli. Baba dada yake kakosa ngao, baba ni kakake kakosa ngao ya hisani na yeye kakosa kombe juzi. Sawa sawa tu, hao ndo wanalingana. Leta habari.
Lakini Jenin aliyekuwa na mikasa kidogo na TFF baada ya kusema kuwa huenda na jinsia mbili achunguzwe, lakini mambo baadaye yakawa tofauti na vile ilivyotoka kauli ya mwanzo, ila jana ndo amekuwa mfungaji bora na amechukua na kiatu.
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi nilikuwa ninasafiri kwenye vyombo vya baharini. Ilikuwa Dar es Salaam Zanzibar, Zanzibar Pemba, Pemba Mombasa, Dar es Salaam Zanzibar, Zanzibar Pemba, Pemba Mombasa. Kulikuwa na msichana mmoja pale Malindi Zanzibar. Mimi nimeenda kule si chini ya mwaka mmoja kasoro. Nilikuwa simjui yule mwana mtoto kama mwanamke. Alikuwa anaitwa Waida. Umeona? Kila siku mimi nilikuwa namuona mwanamume. Mpaka siku moja kuna mzee mmoja pale bandarini mchukuzi anaitwa Kikuba Huseni. Huseni, mzee Huseni, lakini tulikuwa tunamuita Kikuba. Umeona hiyo? Yule ndo kanambia yule mwanamke, nikamwambia achana na mimi bwana. Wewe mdengeleko nini mwanamke yule? Nikaja kumchunguza ndo nikamjua kweli mwanamke. Sasa watu kama wale wapo. Sura zao ukiwaona kama wanaume lakini wana jinsia ya kike. Umeona? Kwa hiyo wao wenyewe wamefezeeka. Kama walimkagua, hawakumkagua, washafezeeka. Umeona?
Taarifa ilitoka kwamba mpaka msimu ujao ndipo kutakuwa kuna uchunguzi na uthibitisho,
Uchunguzi wa nini? Mimi wewe nikikuvua nguo siwezi kujua kama wewe mwanamume au mwanamke. Uchunguzi wa nini sasa? Hao wanafiki wanamkashfu. Mimi nasema likija kutokea kwamba yule akiwa mwanamke kweli washtakiwe. Namwambia Elis, endapo yule msichana atakaguliwa akijulikana mwanamke, waliomtamkia yule kumwambia mwanamume kumkashfu washtakiwe. Hawana adabu.
yani mamlaka ishtakiwe,
Kwani haiwezi kushtakiwa mamlaka? Inashtakiwa serikali. Nini mamlaka? Serikali inashtakiwa, haujajua? Eh? Hujajua kama serikali inashtakiwa? Kuna mahakama. Sasa hiyo nini mamlaka nini? CTFF.
mamlaka ya soka.
Ndio nakwambia wao wanashtakiwa vile vile, wamlipe fidia, some mkashfu. Kwanza wamefanya kosa, wao walimsajili vipi? Baadaye waje kumwambia yule mwanamume. Walihakikishaje?
Taarifa zilikuwa zinasikia.
Maaskari si wapo wa kike? Wafanyakazi wa TFF wanawake si wapo? Wakamkague. Wao wenyewe wameshamruhusu ujue. Wanashindwa la kufanya tu. Yule mwanamke
Mzee Chembela, kwa umri wako huenda utatusaidia zaidi kwenye eneo hili, kwani mambo haya zamani hayakuwepo.
yeye pia.
Haya mambo ya kwamba ni wa kike lakini homoni zake za kiume ndo zimekuwa nyingi,
Sasa homoni manake nini? Wakati anazaa na mwanamke ana jinsia ya kike, homoni manake nini? Homoni ndio inasaidia nini?
homoni za kiume zimekuwa nyingi.
Sasa ndio inasaidia nini? Anazaa, anazalishwa, azai. Anazalishwa, azalishwi. Anaingiliwa, aingiliwi. Tumia akili.
Taarifa zilitoka kwamba inasemekana kuna wanawake wameshashiriki naye tendo,
Wameshirikiana naye tendo la nini?
yeye akiwa ni mwanaume,
Ndio sasa watoe taarifa kamili. Na ikishindikana kwamba wao wanawake washtakiwe vile vile. Wamefanya naye tendo la namna gani? Wanawake wanasagana ujue wengine. Haujui hilo? Wanawake kwa wanawake. Hujui, hujajua hilo? Eh? Utamkuta mwanamke huyu ana mpenzi wake mwanamke. Umeona hiyo? Sasa hivyo ni vitu vya kawaida. Kama walikubali wenyewe kufanya tendo hilo, wewe linakuhusu nini? Eh? Halikuhusu, si wamekubaliana wenyewe? Kwani si kuna mashoga wanakubaliana, wana jinsia moja wote wanaume watupu.
lakini kulingana na tamaduni zetu na sheria zetu inakuwa sio sawa.
Na hakuna wanaofanya hadharani ujue. Hakuna wanaofanya hadharani. Wewe unahisi tu yule shoga, unahisi yule anasagwa, lakini hujaona. Ushaona? Si unaona mimi hapa? Mimi nikikupiga wewe hadharani, Basi serikali inatakiwa mimi nishtaki. Unalijua hilo au hulijui? Sasa wale wamefanya tendo la ndoa hadharani, si wanafanya kwa siri?
Lakini bado kwa heka heka zote alizozipitia Jenini haijaondoa ubora wake, ndio maana akatunukiwa tuzo ya mfungaji bora.
Unamtunukiaje mfungaji bora mwanamume na timu ya kike? Timu ya kike unamtunukiaje mfungaji bora katika mechi gani? Ligi gani? Watu wanahisia tu bwana, si wanajua kwamba Yanga sio wanatubandika bandika mambo tu kwa kutuogopa. Wanatubandika bandika mambo kwa kutuogopa. Lakini yule mwanamke kama wanawake wengine. Yule ni mwanamke kama wanawake wengine.
Mwanamke kama wanawake.
Kama wanawake wengine.
Turudi kwenye pira tatu, pira sigareti, pira la Pantev. Mambo ni mabaya sasa hivi. Hiyo 4-1. Hujanipa taarifa kwa uzuri zaidi. Kwenu nyie inaashiria nini kwa Simba ya sasa hivi?
Mimi yule nampa mechi hizo 4 kwa miezi hiyo miwili. Kama atabaki kudumu atakuwa kocha.
Meneja, lakini
Wale wanafiki tu Simba, yule ndo kocha wao, meneja wa nini?
meneja mkuu wa timu
Kocha nani?
kocha Matola,
Haya sawa. Tutaona kwamba huko kama atasimama Matola huko wanakokwenda kucheza. Kwa sababu na mechi wanacheza. Tumuone asimame Matola ndo kocha mkuu.
kubaliani na hilo.
Hamna, kocha wao ndo yule yule. Unafiki wao tu. Yule hana vyeti labda ndo hivyo. Wanaongopa, lakini kocha wao ndo yule.
Hana vyeti, lakini na nyinyi taarifa zinasikika huko Madagascar mna nusa nusa hivi kumtaka kocha wa Madagascar.
Wenyewe matajiri kama wamemwona yule kocha anafaa wamchukue. Lakini mimi bado sijamuona kama ana makosa yule mtoto. Kutokucheka kwake sio sababu ya kutokushinda.
Yaani Folz hana makosa.
Ana makosa gani? Labda walichukulia kama lilivyompata Guardiola. Maana Guardiola alikuwa Ujerumani, umeona kawapa vikombe wale, sijui ilikuwa Dortmund ile, sijui ilikuwa nini, Bayern Munich. Lakini wamemtimua kwa sababu anapoteza mpira wa Ujerumani, analeta mpira wa Spain. Wakamwambia bwana, tuache, sio mpira wetu.
Sio mpira wetu.
Sasa labda na yule wamfukuze kwa hilo. Yanga sio mpira wetu, kwa hiyo wewe ondoka. Sio kwamba yani mbaya, hakuna cha ubaya walichofanya. Sisi tumeshinda na mechi moja tumedraw. Sasa ubaya wake uko wapi? Labda wafanye hivyo kama alivyofukuzwa Guardiola, sawa, wamuondoe. Labda anaharibu mpira wa Yanga.
Shukrani sana mzee Chembela.
Haya, asante.